Waandishi wa habari, kesi yangu ya uhujumu uchumi iliyokuwa inalenga mawaziri watatu akiwemo waziri wa fedha, waziri wa nishati na waziri wa ujenzi. Mimi nilifungua kesi kama wao, nilifungua kesi kama niliwafungulia kama wao, sikufungua kama waziri. Na hata mmojawapo niliona alileta wakili wa kujitegemea Bwana Alex Mgongolwa kama anakuja kumtetea, lakini mwisho wa siku ile kesi iliamuliwa kwamba iko matured, irudi kwanza bungeni, ikapitiwe bungeni. Sasa bungeni imerudi, wote tumekuwa tukisikiliza bunge live. Kuna watu waliosema hawa watu wanyongwe, kuna watu waliosema hili, kuna watu waliosema hili, lakini kwa sababu nchi yetu ilivyo, pamekuwa na ujanja ujanja mwingi. Watu wengine unawakuta bungeni anaongea sana ili ategee jioni yule anayemuongelea amuone. Sasa ukiwauliza hiyo waliosema kwamba washtakiwe wafanywe nini, wako wapi? Sasa mimi nimetoa muda wa kwamba labda kutakuwa na utekelezaji. Nimetoa muda kwa dhati kabisa kwamba tusubiri utekelezaji wa bunge. Nimeona bunge limeanza juzi, limeanza na mambo mengine, hiyo imefutika. Sasa kwangu mimi haijafutika. Mwanzo wa mwezi wa tatu nitakuwa Mahakama Kuu, nitafungua kesi upya katika misingi hiyo hiyo niliyokuwa nayo Kisutu. Na nafikiri pale Dodoma ndio kuna shida. Naomba kabisa wapiga kura mwaka huu waangalie watu wa kuchagua, kwa sababu mtu akishapata ubunge anaanza kufikiria kuwa mfanyabiashara. Hawa hawa ndio wafanyabiashara wa mafuta ambayo yanasumbua, ndio wafanyabiashara wa matraka na mabasi. Unaona nauli zinavyobadilika, wapi wanakubaliana? Wanakubaliana bungeni kwa manufaa yao. Hawa hawa ndio wanunuzi wa pamba, na zote biashara wanazozifanya ni mgogoro, yani wanataka faida mara mbili. Na hata mfumuko wa bei, unapotokea mfumuko wa bei, wakiona mfumuko wa bei utasikia kule wamejiongezea kipato, mshahara au marupurupu, lakini hawezi kukumbuka mwananchi kumuongezea kipato chake angalau kupitia mazao, kwa sababu unajua Tanzania kilimo ndio uti wa mgongo. Sasa hawezi kufikiria namna yoyote ya kutafuta masoko mazuri, matokeo yake masoko yanaporomoka. Ni kwa nini sehemu zingine hayaporomoki? Fikiria kuna watu Mwanza kule wanaandamana, wapi wanaandamana kwa sababu ya mfumuko wa bei. Ni kwa nini hatujaandamana kwa sababu ya anguko la mazao tunayoyategemea kama korosho, pamba? Tuchukue mfano kule kanda ya Ziwa ambako mimi ni mkulima wa pamba, huwa analima, hata nisipoenda huwa anatuma hela kwa sababu maeneo yapo, huwa anatuma hela wanalima. Mwaka jana shamba langu nililigawa baada ya kuambiwa bei imeshuka kutoka 2000 imekuja mpaka 1000 na kidogo sana. Nikaona hii sasa ni bullshit, nikaigawa ile pamba, lakini na hasira sana. Tumekutana na wakulima wenzangu tukazungumza nao, na sasa napenda kutoa onyo. Nataka kwenda kutoa onyo kwa watu waliotuibia kupitia mfuko wa CDTF kwamba wanagawa pembejeo na viuatilifu, lakini wanaweza kukupa chupa moja tu, wanakupa chupa moja tu au hakuna, lakini kwenye kuuza pamba wanakungoja wakukate shilingi 300. Wako tena AMCOS na wenyewe wanakula hela. Ukija kuchanganya hela yote kwenye kilo ya pamba unakuta labda wanakata karibu shilingi 700, inakwenda na watu ambao haijulikani wanafanyia nini, kwa sababu pembejeo hawaleti. Sasa wizara inaye waziri wa kilimo, inaye waziri wa kilimo shupavu kwa maneno, lakini kwa vitendo sasa sijui kinachofanyika, kwa sababu ile pesa mimi nataka irudishwe kwa wakulima, wagawanywe. Ukiangalia kama mtu na kilo una tani 5 ya pamba, utakuwa umekatwa shilingi 1,500,000. Sasa hebu fikiria kwa nchi nzima, kwa haraka haraka unaweza kujikuta umekusanya zaidi ya shilingi bilioni 20 na kitu. Sasa hizo bilioni 20 na kitu, labda kuleta hiyo pembejeo ameleta kwa shilingi bilioni 1. Sasa hebu fikiria wamefanya biashara kiasi gani na hiyo hela inaenda wapi? Sasa Makonda ndiye anazunguka kusikiliza hizo kero. Sasa unapomwambia kwamba mimi usiniguse, hatukuelewi sisi.
Na kwa vyovyote wale wote wanaomsema vibaya Makonda, naomba wamuombe radhi, kwa sababu wanatuudhi sisi wananchi, ambapo ndio tunamtegemea yeye. Baada ya kusema hayo, ni waombe tu waandishi wa habari mtoe taarifa hizi kwa watu kwamba tuungane pamoja kutetea raia wema katika kesi itakayofuata ya mafisadi. Lakini baada ya kufungua hii kesi, sasa hivi napeleka taarifa yangu kwa bodi ya pamba kwa barua, kama mkulima wanipe taarifa, wanipe majibu ya kwamba kwa nini wamekata shilingi 300 bila huduma yoyote kwa wafugaji kwa kila kilo. Lakini niwatake wabunge, kwa sababu tunaangalia kwamba bunge tumelitengeneza kwa ajili ya kutetea wananchi. Sasa niwatake wabunge ambao wananunua pamba, wako kama wanane tisa hivi, kama wanane tisa hivi tunawafahamu, walianza kununua pamba baada ya kupata ubunge. Laiti kama wangeanza kununua pamba kabla hawajawa wabunge, pale tungesema ni shughuli yao, ni anguko lao. Lakini walio wengi wameanza kununua pamba baada ya kupata ubunge. Kwa hiyo ubunge ni fursa ya kufanyia biashara, sio kutetea wananchi. Sasa ni ngumu sana kusema wale wabunge wataenda kututetea bei ya pamba, angali wao wenyewe ni wafaidika, kwa sababu katika pamba, zao la pamba anayefaidika ni mnunuzi. Sasa wabunge hawa huwa wanapenda biashara zenye mteremko, ndio maana unakuta wako kwenye mafuta, mafuta ni tatizo, wako kwenye mabasi, nauli zinapanda, kwenye matraka aireli waliua wao watu wa matraka. Mipango hawezi kuonyesha barabarani, lakini kiumsingi ni wao huwa wanaua hizi treni ambayo reli ilijengwa reli ya kati kwa ajili ya mazao kusafirishia nje kwenye bandari yetu. Ni wao walifanya mipango ya chini kwa chini, kwa sababu biashara zao zote huwa ni za smago. Hawa wabunge ambao wako karibu 9, ninayo orodha yao hapa na ushahidi wake kwamba wajitokeze kusema kwamba sisi safari hii tumeombwa tutaacha kununua pamba kwa njia ya unyonyaji. Kwa njia ya unyonyaji. Tutanunua pamba kama watu wema. Tutanunua pamba huku tukitetea wananchi. Sio kununua pamba huku ukijitetea wewe ili ujilimbikizie. Sasa ninawataka watoke waseme kwamba hawatagombea ubunge ili waendelee na pamba, kwa sababu walianza kununua pamba baada ya kuingia ubunge. Malalamiko yangu ni kwamba wabunge ya kanda ya Ziwa asilimia kubwa wananunua pamba. Sasa walipashwa watu wakilishi wao kusema kwamba pamba bei yake na nini. Sasa wanasaidia pamba kushuka kwa sababu ya maslahi binafsi. Na wengi wako mwenyekiti wa bodi ni Mneki ambaye ndio anamtegemea katika mambo yote ya chaguzi. Sasa yote haya tunataka tuyapitie, nayo ninaenda mahakamani ikiwa hawata kama bodi hawatanijibu chochote nitaenda mahakamani, lakini wabunge nataka waeleze moja kwa moja kwamba sisi tutanunua pamba au hatutagombea ubunge. Ni mambo mawili tu. Maneno yangu ni hayo, waandishi wa habari.